Tumepata makardinali wapya 21 wa Kanisa Katoliki na miongoni mwao wawili kutoka bara la Afrika. Lakini yupo mzee ambaye ni balozi mstaafu wa Vatican, Kardinali mteule Angelo Acerbi, miaka 99. Lina maana gani ukizingatia kanuni kwamba makardinali watendaji miaka 80, okay, baada ya hapo wanastaafu?
Asante sana ndugu mwandishi kwa swali zuri kabisa juu ya uteuzi wa makardinali 21 na miongoni mwao akiwa na mwenye miaka 99. Kwanza kazi ya makardinali ni kumshauri Baba Mtakatifu, na kama ulivyosema, huyu kwa muda mrefu amekuwa balozi, kwa hiyo amekuwa mshauri kwa muda mrefu, na kwa mantiki hiyo bado katika umri wake ana uwezo wa kumshauri Baba Mtakatifu. Kwa hiyo anaendeleza kazi ambayo alikuwa anaifanya. Lakini vile vile ukardinali ni cheo cha heshima katika kanisa. Hivyo kama huyu amepewa cheo hicho au nafasi hiyo ya kuwa kardinali, ni kutambua mchango wake na heshima yake kwa jinsi alivyolitumikia kanisa kwa muda mrefu. Na tutambue kwamba cheo cha kardinali sio sakramenti, bali ni heshima maalum ambayo wanapewa hawa washauri wa Baba Mtakatifu.